Ndugu zangu, mimi ninayo furaha kubwa sana. Kwanza nina lazima nizungumze yale ya moyoni mwangu. Wale waliosema kwamba askofu wenu mbona hatumuoni, jamani, mnamuona hamuoni? Baba Askofu, karibu sana Baba Askofu, wanakuona. Na Mama Askofu, mnamuona Mama Askofu? Asante sana.
Nikapanga tena safari kwa ajili ya kuja kipindi hiki kwa ajili ya kufanya matembezi na kutembelea sehemu zetu zote, lakini mvua, nikaambiwa kwamba kuna sehemu ambazo sitaweza kufika kikamilifu kwa sababu ya mvua na shughuli za kilimo. Sasa nilipoambiwa hivyo, moyo wangu uliniuma. Nikasema nikisubiri mpaka mwezi wa 8 ili niweze kuja katika matembezi na kutembelea maeneo yote nchini Tanzania, tutampa shetani maneno ya kusema. Tutampa shetani maneno ya nini? Hawatafikiri kwa hekima kwamba kulikuwa na uchaguzi na kwa hekima tukawaacha serikali ifanye uchaguzi. Hawatafikiri kwamba sasa hivi ni kipindi cha kilimo, huwezi ukaenda kufanya ziara wakati watu wako mashambani. Huwezi ukaenda ukafanya ziara wakati watu bado wanatafuta chakula. Tukipisha kipindi hiki kipite, shetani ataleta maneno zaidi. Na hayo maneno nikayasikia kwamba baba askofu hataki kuja Tanzania, hawezi kuja Tanzania. Nilisikitika sana, lakini nikajua ni mbinu za shetani kutaka kuchafua kazi ya Mungu ili watu wasiielewe vyema. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema nitakuja katika Juma Takatifu. Sasa wakati napanga safari ya kuja Juma Takatifu, ikatokea vita Mashariki ya Kati. Taifa letu la Marekani linapigana pamoja na Iran. Nchi ile si salama, na huwezi ukaja Tanzania kama hautaruka katika lile eneo la vita. Sasa tunasikia ndege zinaanguka, kuna vitu hivi, kuna vitu hivi. Nikasema, shetani, kwa nini unanizuia nisije tena Tanzania kipindi hiki? Lakini nilipokaa na kumwomba Mungu akanipa ujasiri. Nikasema nitaruka eneo hilo hilo na nitafika Tanzania katika majira ambayo yamepangwa na Mungu Yesu Kristo. Ningetafakari juu ya usalama wangu na mke wangu, nisingekuwepo mahali hapa. Lakini moyoni mwangu niliwaona ninyi nyote na nikaiona New Rift Valley inayozidi kukua na kuimarika. Nikasema lazima nitafika mahali hapa katika majira haya, na hasa majira ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ujumbe niliowaletea ni wa kuwatia moyo ndugu zangu. Tulipoanza safari hii, wengi walituambia kwamba huu ni moto wa kifuu, kwa Kiswahili kizuri kama ninachokifahamu. Ni moto wa nini? Hauna mahali popote pa kwenda, utazimika na kufa. Lakini hawakujua kwamba moto huu umepandwa na Mungu mwenyewe kama moto wa Pentekoste. Hautaweza kuzimwa na kitu chochote kile. Utazidi kuwaka na kusonga mbele na kusonga mbele.
Tulipoanza, ndugu zangu, nataka niwatie moyo kabla sijazungumza mengi yanayohusu kanisa letu. Tulipoanza Dayosisi Kuu ya Mlali tulianza na makanisa 29. Sasa leo hii nasimama hapa tuna makanisa 40 na zaidi katika Mlali. Ndani ya mwaka mmoja na nusu ama zaidi, hakuna kanisa ambalo lilianzishwa nchini Tanzania lile ambalo limekuwa kwa kasi kama kanisa la Episcopal Anglican Province of Tanzania. Mlali pekee makanisa zaidi ya 40. Sasa tuna makanisa zaidi ya 40 katika kila eneo la kanisa letu pale Dayosisi Kuu Mlali. Ujenzi unaendelea katika makanisa. Makanisa mengine bado yamekwisha malizika, yanahitaji kuwekewa roofing. Makanisa mengine yamekamilika kabisa. Makanisa mengine yapo kwenye msingi, makanisa mengine bado yanaendelea. Lakini kitu kikubwa, tuna ujenzi katika kila aina ya kituo cha ibada unaendelea. Yesu Kristo. Ni kasi ya ajabu. Sasa hapo ni Mlali. Na ukiangalia viwanja tulivyovipata kwa ajili ya kazi za maendeleo ni vikubwa sana. Sera yetu katika kanisa inasema kila sehemu yenye kituo cha ibada lazima iwe na hekari kuanzia 3 na kuendelea. Kwa nini? Tuweke kanisa, tuweke nyumba ya mtumishi, tuweke kituo cha watoto na mengineyo yataendelea. Na Mlali karibia kila kituo tuna hekari aidha 3, 5 hadi 10. Kwa hiyo tunaendelea kwa kasi zaidi kuliko kitu kingine. Sasa mwanzo tulipoanza, na hili ni jambo naomba mlizingatie sana. Wenzetu sisi ni Waanglikana, na nilisema mwanzoni kabisa kwamba sisi hatuondoki Uanglikana wetu hata kidogo. Hatuondoki Uanglikana wetu. Wenzetu walitaka tuwe kitu kingine na sio Anglikana, nikakataa. Sasa kama hatuondoki Uanglikana wetu, sisi ni nani katika Anglikana? Kanisa la Anglikana, na hapa nashukuru tuna ndugu zetu kutoka Roman Catholic. Kanisa la Anglikana, asante sana. Kanisa letu ni nini katika matengenezo yetu ya Uanglikana? Kanisa la Anglikana lilipoingia nchini Tanzania lililetwa na wamishonari waliojulikana kama Anglican Catholic Church, Anglikana Katoliki. Sasa Anglikana Katoliki na wenzetu wa Roman Katoliki tunakutana wapi? Ndugu zangu, kanisa la Anglikana lilianza hivi. Ni nani anamfahamu yule mtu katika Biblia aliyemshusha Yesu akiwa amezikwa, amekufa pale msalabani? Anaitwa nani? Yusufu wa nani? Wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni mjomba wa Yesu Kristo. Wangapi walilijua hilo? Alikuwa ni mjomba wa Yesu Kristo. Naomba mnisikize vizuri sana tujue kanisa letu ni lipi. Mjomba huyu alikuwa akiishi katika nchi inaitwa Arimathaya. Alikuwa ni tajiri, Mungu alimbariki katika kazi zake. Lakini alikuwa anajulikana sana na serikali ya Rumi, watawala wa kipindi kile. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, kwa sheria za Kirumi ilikuwa Yesu asiwe na kaburi. Sheria, wote waliokufa msalabani Hawakupaswa kuwa na kaburi. Sasa hebu fikiria miujiza ya Mungu. Kama Yesu asingezikwa, tungesemaje amefufuka? Mmewahi kujiuliza kitu hicho? Kama asingekuwa na kaburi, tungesemaje amefufuka? Kwa hiyo Mungu akamtumia huyu mjomba wa Yesu, akaenda akaomba mwili wa Yesu, akaenda akauhifadhi. Yesu alipofufuka, Yusufu huyu wa Arimathaya alipeleka injili ya kanisa katika nchi inayoitwa Anglia, ndiyo inayotokana neno Anglikana. Kwa hiyo kanisa la Anglia lilipandwa na Yusuf Arimathaya, mjomba wa Yesu Kristo. Ndiyo asili ya Uanglikana. Sasa Yusufu ni mwinjilisti, kanisa limepandwa, anatakiwa aje askofu, aje ashike kanisa na kuimarisha na sakramenti zake. Askofu wetu wa kwanza kabisa katika nchi ya Anglia alikuwa Mtakatifu Andrea, mtume wa Yesu Kristo. Mnanisikia? Alikuwa ni mtume Andrea. Mtume Andrea anakuja katika nchi za Anglia ambayo kwa sasa inajulikana kama Scotland na England. Anaimarisha yale makanisa kule. Kwa hiyo mtume wetu wa kwanza, askofu wetu wa kwanza katika daraja la mitume wa Kristo ni Mtakatifu Andrea. Kule Roma alikuwa Paulo na Peter. Anglia alikuwa Andrea, mtume wa Kristo. Kanisa la Anglia ndilo lilikuwa chimbuko la mashirika yote ya kitawa tunayoyafahamu leo katika dunia hii. Kanisa hili kubwa sana. Ukisikia wa Benedikta, wa Agustino wanatoka Anglia mara ya kwanza kabisa, ndipo wakasambaa sehemu zingine. Kwa hiyo Anglia ikajulikana katika lugha ya Kirumi ama ya Kilatini Anglikana, kama vile Roma ikajulikana Romana, ikaitwa Anglikana Katoliko. Sasa Andrea anaondoka katika vile visiwa, anakwenda sehemu zingine, anahubiri Injili. Andrea anakufa. Kanisa la Anglia, kanisa la Anglikana Katoliko halina askofu. Linaendeleaje bila askofu? Papa wa Roma akamtuma mtakatifu mmoja mashuhuri sana, anaitwa Agustino. Mtakatifu Augustine anatumwa na Papa kuja Anglia, kuja kusaidia hawa kwa Anglikana Katoliki ili wakue mpaka watakapopata askofu wao. Katika barua anayoandikiwa Mtakatifu Augustine, anaambiwa na Papa, lengo la misheni yako ni kuwalea mpaka watakaposimama wenyewe. Mpaka Augustine anaondoka, tunakuwa na askofu wetu wenyewe wa Anglican Katoliki. Tunaendelea sasa. Kwa hiyo hata Roma walijua Anglia ni Anglikana Katoliki katika mwanzo kabisa wa haya makanisa, na walililea ili libaki hivyo hivyo pasipo kulichukua. Sasa mitume no, wamishonari walipoingia nchini Tanzania walikuja katika misingi ya Anglikana Katoliki. Ndio maana hapa Tanzania tuna Anglican High Church na tuna Anglican Low Church. Mnalijua hilo? Sasa hii Low Church, nini maana ya Low Church? Low Church maana yake ni yale makanisa yaliyopandwa ambayo hayakuwa na maaskofu na wala hayakuwa na mapadri, yaliendeshwa na walei. Kwa maana nyingine hayakuwa na ibada za Jumapili. Ndiyo maana ya Low Church. Hawakuwa na ibada, hawakuwa na sakramenti. Kanisa la High Church yaliyokuwa na maaskofu na mapadri yaliendeleza sakramenti za Mungu, sakramenti 7 za Kikatoliki. Ndio maana ukienda Dar es Salaam, ukienda Tanga, ukienda Zanzibar, unalikuta kanisa la High Church na ibada za Kikatoliki na sakramenti zake 7, lakini huku kwingine kwenye Low Church tukapotea. Askofu wa kwanza wa Tanzania, Tanganyika kipindiko, wa Anglican Katoliki aliitwa Frank Weston, ambaye mwili wake ulikufa na ukazikwa Magira, Tanga. Alikuwa askofu wa Tanga, Dar es Salaam hadi Zanzibar. Ni askofu wa kanisa letu Anglikana Katoliki. Kwa hiyo Episcopal Anglican Province of Tanzania, hili ni jina la usajili tu, lakini sisi ni kanisa katika Anglikana Katoliki, kanisa halisi la Kianglikana lililopandwa nchini Tanzania. Yesu Kristo. Tuna kazi ya kuufufua Uanglikana wetu na kuupenda Uanglikana wetu na kuutukuza Uanglikana wetu na kuusogeza mbele. Sasa baada ya uhuru, kitendawili kikaanza. Kwanza tukumbuke uhuru wa nchi hii, waliousaidia na kuutetea na kuufanya mpaka ukakamilika ulikuwa ni wamishonari wa Anglikana Katoliki. Ndio walioiandika hata lugha ya Kiswahili katika maandishi, wamishonari wetu, na ndio waliomtafuta baba wa taifa Mwalimu Nyerere, hata wakampeleka nje kwenda kumfundisha, ni Waanglikana Katoliki, na wakamleta wakamsaidia mpaka tunapata uhuru katika nchi hii. Kwa hiyo Anglican Katoliki ilikuwa ni kinyume na wale waliokuwa wakitawala wakoloni katika nchi hii. Wakoloni walikuwa pamoja na haya makanisa ya Low Church yanaitwa CMS. CMS ilikuwa na utume wa kuendeleza ukoloni katika nchi hii. Kwa hiyo tunaposema tunarekebisha na tunakuja katika uhuru, tujue asili ya ukoloni huko tulikotoka na kufanyiwa mabaya ni nini. CMS ilikuwa ipo kudumisha ukoloni nchini Tanzania. Anglican Katoliki chini ya UMCA ilikuwa ikitetea uhuru wa Watanganyika, na ndiyo ilipigana vita hata ya utumwa. Ndio maana ukienda pale Zanzibar, hata ukienda Bagamoyo pale Msalabani, utakuta kanisa la Anglikana Katoliki kipindi hiko likitetea na kukomesha utumwa ili kuwachukua na kuwafanya Watanganyika wawe huru. Na Zanzibar lile soko la utumwa, Frank Weston akapanda kanisa kwa ajili ya kuwatetea Watanganyika wawe na uhuru. Tuna kazi kubwa ya kurudisha ajenda ya uhuru ndani ya kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya uhuru, wamishonari wetu walifukuzwa nchini Tanzania. Ni historia chungu sana. Waliondoka kwa machozi nchini Tanzania. Rasilimali walizoziacha zikanyang'anywa, mashule, mahospitali yalipoachwa hadi leo hii mahali pengi ukienda ukiangalia majengo ya Anglikana Katoliki ni magofu, yakatelekezwa. Kanisa la Anglikana Katoliki likafa, makanisa ya Anglikana Katoliki yakalazimishwa kwenda kwenye CMS kama kanisa moja la Anglikana nchini Tanzania. Historia yetu ikaishia hapo miaka ya 65 kuendelea mpaka miaka 70. Sasa tumerudi kurudisha utukufu wa kanisa letu. Tumerudi kurudisha historia ya kanisa letu, kurudisha heshima ya kanisa letu. Naomba mjivunie kwamba mpo katika Uanglikana halisi chini ya muasisi wetu Andrea mtume na Yusufu Arimathaya. Sasa hapo ndipo tunapoendelea, turudishe heshima ya wamishonari wetu walioianzisha. Tunairudisha heshima hii kwa kukataa yale yote ambayo yametuumiza katika historia kuanzia miaka 1965 mpaka 2023. Kwa kukataa, tunakataa kwa kuanzisha kwamba sisi tutakuwa watu wa ibada. Ibada tukimaanisha kwamba tutajifunza ibada zetu ambazo zimekanyagwa na zimeachwa miaka mingi. Kizazi hiki chote hakijui ibada za Kianglikana Katoliki. Labda ni wazee wachache wachache tu wanaoifahamu hii historia wanaoizungumza. Viongozi waliokuja hawakufundisha, hatujui. Watu wameingia uchungaji, wameingia uaskofu, hawajui historia ya Kianglikana Katoliki wala ibada za Kianglikana Katoliki. Kwa tunaposema sisi ni watu wa ibada, tunafufua utajiri wetu wa Kianglikana Katoliki nchini Tanzania, na ni ibada nzuri zenye kicho, zenye liturujia takatifu, zenye kuheshimu sakramenti 7 za Kanisa Katoliki. Tunarudisha heshima yetu. Yule Mroma mwenzangu ananielewa vizuri sana. Sisi haya mambo kwetu ni mageni, lakini tunajifunza kutoka kwa watu wa ibada kurudisha heshima yetu. Jambo la pili, tutakuwa watu wa haki. Nimelizungumzia hili jambo, haki zote mara zote. Haki katika misingi kwamba kwanza, huwezi ukawa unainyooshea kidole serikali haina haki wakati kanisa lako halina haki. Unafiki ndani ya kanisa hatutaki. Haki inaanzia katika kanisa la Mungu, kwa kutendeana haki wenyewe kwa wenyewe, kwa kuhubiri haki na kuitenda haki. Watumishi watendewe haki, waumini watendewe haki. Ukimaliza nguzo, ibada isiyokuwa na haki ni kelele mbele za Mungu. Wewe utakuwa tu na kazi yako kufanya hivi, kufanya hivi, huna haki ndani ya kanisa, Mungu anaziba masikio. Kanisa letu tunataka tupande haki, tuwe na misingi ya haki ndani ya kanisa. Ukimaliza haki unakuwa na amani. Huwezi ukawa na haki bila amani hata kidogo, haiwezekani. Ukiwa na amani unakuwa na maendeleo. Hizo ndizo nguzo nne za kanisa letu: ibada, haki, amani, maendeleo. Huwezi ukaruka hata kidogo. Utataka maendeleo, huna ibada, utafanya madudu na utaleta migongano na migogoro. Na ndio maana mali zote tulizoziacha kwa baada ya wamishonari kuondoka zimeleta migogoro ndani ya kanisa, zimekuwa biashara badala ya ibada. Ibada ndiyo itazaa hivi vitu vyote tunavyovitaka. Kwa hiyo hiyo ni nguzo yetu ya nne juu ya maendeleo. Sasa naomba nizungumzie maendeleo haya yanakujaje. Katika katiba yetu ya Episcopal Anglican Province of Tanzania, ambayo ni kanisa ndani ya Anglican Catholic Church, tunasema kwamba sisi tunaamini juu ya hesabu ya Mungu. Hesabu ya Mungu katika Biblia ni 10%. Hiyo ndio hesabu ya Mungu. Zingine zote biashara. Hesabu ya Mungu ni asilimia ngapi? 10%, fungu la 10. Mungu anakwambia lete fungu la 10 mbele za Mungu. Hajakwambia lete 10,000. Lete fungu la 10. Fungu la 10 langu ni tofauti na fungu la 10 la Steve. Mimi nikiwa mwaminifu katika fungu la 10, Na Steve akiwa mwaminifu katika fungu lake la kumi, na wewe ukawa mwaminifu kwenye fungu lako la kumi, tuna utajiri mkubwa sana ndani ya kanisa hili tusioutegemea. Lakini najua shida sio fungu la kumi. Wakristo hawatoi sadaka kwa sababu sadaka zimetumika vibaya na kuwa biashara ndani ya kanisa. Kwa tunarudisha heshima ili sadaka tunazozipokea zisiwe sadaka za baba askofu na mifuko yake, ziwe sadaka kwa ajili ya maendeleo ya watu wanazozitoa. Hii ni tofauti kati yetu na wengine. Katika sadaka 40%, naomba mniambie kanisa ambalo linasema 40% ya sadaka unayoitoa inabaki pale pale ina wanapotoa kwa ajili ya maendeleo yao wao wenyewe. 40%. Nafikiri nitakuwa ni askofu wa kwanza labda kwa kujipendelea kusema kanisa letu tunaacha 40% ya sadaka za walei zibaki mahali zilipo kwa ajili ya maendeleo yao wao wenyewe, na askofu asiziguse. Sikuja kufanya biashara, nimekuja kuwafungua watu na vifungo vya dini. 40%. Sasa asilimia ngapi inakuja jimboni? Tena haiji kwa baba askofu, inakuja kwenye ofisi ya jimbo. 10% tu, fungu la kumi. Kwa hiyo huko maparishini sadaka inayokuja jimboni ni hesabu ya Mungu, fungu la kumi tu katika sadaka mnazozitoa, zingine zote zinabaki hapo mlipo. Tukielewa dhana hii, tutakuwa na maendeleo makubwa sana ndani ya kanisa, na ni uhuru katika kumtumikia Mungu. Nimezungumza, mama askofu ana mzigo wa kitu kinaitwa EAR, Episcopal Anglican Relief. Episcopal Anglican Relief ni ofisi inayodili ama inayoshughulikia juu ya majanga yanapotokea katika jamii pamoja na maendeleo. Ofisi hii inapata wapi fedha? Naomba mnisikize kwa makini. Ofisi hii ya kusema kuna jamii fulani imepatwa na majanga, tuende tukaisaidie, tunataka maendeleo yetu sisi wenyewe, twende tuyafanye, inapata wapi hela? Nafikiri mimi nitakuwa askofu wa kwanza nchini Tanzania, na ninaomba maaskofu wote wanaosikiliza waniige kama wanaweza, lakini kwa bahati mbaya sana hawataiga, hawawezi. Nitakuwa wa kwanza kusema hili, sadaka zote za shukurani kwa asilimia yake 100, ukitoa sadaka ya shukurani haikatwi kato lolote, linakwenda katika mfuko wa kusaidia jamii na maendeleo yetu sisi wenyewe. Sadaka zetu zitakwenda kuinufaisha jamii inayotuzunguka. Hiyo ndio tofauti. Kule tulikotoka sadaka ni za mtu, wanagombana kwa sababu ya sadaka. Sisi tutatoa sadaka kwa ajili ya maendeleo ya jamii zetu. Na nilichokisema kwamba sadaka sio kodi mpaka ipangiwe kiwango. Naomba nisaishe hilo jambo. Nilisema sadaka sio kodi mpaka ipangiwe kiwango. Huko tulikotoka huwezi ukabatiza mtoto kama una 20,000 kima cha chini, hakuna ubatizo. Huwezi ukapewa kipaimara. Kuna dayosisi moja naijua, kama huna 50,000 upewi kipaimara. Hizo ni kodi. Ni Mama Samia peke yake anaacha kupanga kodi katika nchi, sio kanisa. Kanisa lina kodi. Sisi tunasema Unapokuja kubatiza mtoto, unapokuja kupewa kipaimara, lete sadaka yako iliyokuchoma na Mungu moyoni mwako kwa ajili ya shukurani, lakini sio tukupangie kiwango. Mnaelewa tofauti hiyo? Mnaielewa? Kwa hiyo sio kwamba hatutoi sadaka. Sadaka zetu tunazitoa kutoka moyoni na hatupangiwi na mtu kama kodi ya serikali. Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti. Na ninamuomba Mungu kama wananisikia waige injili hii, ila nawahakikishia hawawezi kuiiga hii injili hata siku moja. Hawawezi kuiiga injili hii kwa sababu wao ni wafanyabiashara katika shamba la Mungu. Hawawezi kuiiga injili. Nasikitika sana ya kusema kwamba sadaka inayotolewa 100% ikasaidie watu. Hawawezi kuiga injili hii. Hawawezi. Sisi tumeitwa kuitekeleza injili hii, na Mungu atusaidie sana. Na haya ninayasema na ninawafundisha ili atakapokuja askofu mwingine mumkumbushe maneno haya kwamba Baba Kutta alituwekea msingi huu na hatutaki kuondoka. Alituwekea msingi wa neno la Mungu na sio biashara katika madhabahu. Hatutaki kuondoka. Tukikumbuka hilo, tutatunza kanisa hili kwa vizazi vijavyo na litakuwa ni kanisa takatifu mbele za Mungu.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.